Mwenyeji. Wanaweza wakajitokeza majirani kuja kukuunga mkono, lakini mwenyeji lazima uonyeshe mstari wa mbele, uwe mstari wa mbele kwenye jambo hili. Kwa hiyo nichukue fursa hii kama wito kwa matawi yote ambayo kuanzia Ubungo kule kwenda mpaka maeneo ya Mloganzila, tuna matawi mengi sana kule ya Yanga na kuna wanachama wengi. Wao ndio wenyeji wa shughuli hiyo. Kwa hiyo wao wajitokeze kwa wingi ili kuwapa moyo na wengine ambao kwa namna moja au nyingine sio wanachama, lakini ni Watanzania ambao wameguswa na wito huu waweze kufika katika hospitali ya Mloganzila kama tulivyojitokeza siku ile tulipokwenda kutembelea hospitali ile na kutoa misaada michache tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi. Msemaji amezungumzia kutakuwa na zawadi. Of course mimi naita zawadi haina kiwango sawa na kuchangia damu. Kama tunavyojua damu haiuzwi kwenye pharmacy, na ndio maana mara chache sana kusikia watu wanachangia dawa, kwa sababu dawa mtu anaweza akajipiga piga mwenyewe akaenda akachangisha ndugu zake fedha akaenda akanunua dawa, lakini damu, hata wewe tajiri kiasi gani, damu lazima itoke kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo wewe ambaye una nguvu, una afya, unaweza kuchangia damu, basi ujione kwamba unatoa sadaka kubwa sana katika maisha yako. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu, sina haja kulisisitiza sana, lakini niwakumbushe tu wana Yanga, kwa maana ile familia ya ndani kabisa ambao ni mashabiki na wanachama na kwenye matawi yetu, sisi ndio wenye shughuli yenyewe. Kwa matawi yote ya karibu, Kariakoo, Ilala yote hii, Temeke, Kinondoni, tujitokeze kwa wingi sana pale makao makuu ya klabu, tuvunje rekodi, kwa sababu sisi klabu ya Yanga ni klabu ya kuvunja rekodi. Yaani wenzetu wa Damu Salama watoke mstari wa mbele watuambie kabisa kwamba hawajawahi kupata damu nyingi kama damu ambayo itapatikana siku ya kesho. Na hii kwetu sisi tunaitoa kama ni sadaka pia. Tunafahamu pia unapoomba dua kwa Mwenyezi Mungu ukiambatanisha na sadaka, tunaamini kwamba inakubaliwa vizuri. Kwa hiyo katika zile dua zetu tutakazoiombea timu yetu ifanye vizuri, sadaka yake pia ni damu ambayo tutakayotoa kesho, na kwa wale ndugu zetu ambao wako mahospitalini na wao waweze kupata damu ambayo tunaamini kabisa itasaidia katika maisha yao. Kwa hilo limeelezwa vizuri sana, sina haja ya kuliongelea vya kutosha, lakini tumekutana hapa kwa ajili ya kikundi chetu cha ushangiliaji ambacho kinaundwa na members kutoka katika matawi mbalimbali kwa ajili ya kufanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na siku ya Jumapili. Kwa nini hili jambo ni muhimu? Kwa sababu tunataka tuanze safari ya kubadilisha namna gani ambavyo tunaingia uwanjani na kushangilia. Watu wamekuwa wakija uwanjani, si haba, tunashukuru, lakini wakati mwingine tunakuja uwanjani kutazama mpira badala ya kushangilia wale wachezaji wetu. Hakuna jambo baya kujifunza katika ambao wamefanya vizuri. Tumeona katika nchi za wenzetu, unaingia uwanjani unakutana na mazingira ambayo yanakuogopesha kwa sababu watu wanashangilia. Na lazima, kama nilivyosema, kila jambo lazima liwe na sehemu ya kuanzia. Kwa hiyo sisi tumeona tuanzishe kikundi maalum, tutaendelea kukiboresha kadri siku zinavyozidi kwenda, lakini kiwe ni chachu ya kuwafanya watu wanapokuwa uwanjani watambue yale majukumu yao ambayo wamekuja kufanya uwanjani pale, ambao ni kushangilia, na kushangilia kwa kwenye kutia hamasa, kushangilia ambako kutawafanya wachezaji wapate ile nguvu wanayohitaji, ambako kutaweka na burudani. Na nidiriki kusema kwamba kwa kweli wanafanya vizuri tangu tulipoanza, kadri siku zinavyozidi kwenda wanazidi kuimarika. Wana energy kubwa sana hawa watu, huwezi kuamini, wana energy kubwa kweli kweli. Na sisi kama klabu tumeona tuwaongezee nguvu kwa maana ya kuratibu vizuri ule mpango wao, kwa sababu wameshaanza tangu siku nyingi, walikuwa wenyewe wamejiorganize wenyewe, lakini kwa sababu walikuwa ni vikundi tofauti tofauti, ile organization haikuwa nzuri sana. Sasa tunataka wao wawe ni chachu ya kuambukiza watu wengine wote uwanjani, ili timu yote itakapokuja kucheza na Yanga itambue kabisa na kuja katika mazingira ambayo sio rafiki. Watazomewa mwanzo mpaka mwisho na wachezaji wetu watashangiliwa mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo wanahabari mtapata kuona, mtawahoji wana kikundi wamejiandaa namna gani, wana energy namna gani, na kwa nini wamejitolea, kwa sababu na wao wamejitolea, sio kama klabu inawalipa fedha kwa ajili ya kufanya jambo hilo, lakini na wao katika mchango wao kuhakikisha kwamba wanachangia kwenye mafanikio ya timu, wamejitolea nguvu zao, wamejitolea sauti zao, Wamejitolea muda wao kuhakikisha kwamba wanaleta ile hamasa inayohitajika. Kwa hiyo wanayanga tutambue kwamba kila mmoja wetu ana mchango wa kuhakikisha kwamba timu hii inafanya vizuri. Kila mmoja ana mchango. Kwa hiyo kuna ambao watajitolea nguvu zao kama wenzetu hao ambao wamejitolea kuwa ni wanahamasa au wana kikundi cha ushangiliaji, na sisi ambao tuna nafasi tununue tiketi tuje uwanjani kwa wingi, na hiyo itakuwa ni sehemu yetu ya kujitolea. Na wanachama tulipie ada zetu za wanachama, na ni sehemu yetu ya kufanya klabu iende mbele. Kila mmoja anahitajika kuhakikisha kwamba Yanga inafanya vizuri na Yanga inakuwa timu ya mfano. Ule tu ukubwa wa miaka peke yake ya kuzaliwa sasa tukati utransform kwenye matukio mbalimbali kwenye matendo yetu. Timu ikija hapa Dar es Salaam ijue kabisa inaenda sehemu ambayo sio salama kwao, hawatapata mazingira mazuri kabisa. Tutawapokea vizuri kama ukarimu wetu wa Tanzania, lakini watakapofika uwanjani wakutane na hali tofauti kabisa, na kikundi hicho leo kitawathibitishia kwamba wako tayari kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa hayo machache, nisipoteze muda mwingi, tuna mambo mengine ya kufanya. Niwashukuru wanahabari kwa kutusikiliza, lakini kama alivyosema afisa habari wetu, kwa kweli jambo la kesho ni muhimu sana, na naomba nyewe wanahabari muwe mstari wa mbele kulielezea ili tuweze kupata watu wengi, na nyie mchango wenu utakuwa ni kuwahamasisha watu kuja kufanyaje, kuchangia damu. Hata usipotoa wewe mwenyewe, lakini naona kuwa umefanya kitu fulani kuelekea tukio hilo. Kwa hiyo unapohamasisha jambo likafanyika jambo zuri, na unapata thawabu katika jambo lile, kama vile vile ambavyo unapohamasisha jambo baya likifanyika, na wewe una mchango wako kwenye madhambi hapo yatakayojitokeza. Kwa hiyo sisi jambo la kesho ni jambo muhimu. Kwa hiyo nyie wanahabari mlichukue, mlihamasisha vizuri, na nyinyi itakuwa ni mchango wenu kwenye kulifanikisha, na kwa pamoja tutakuwa tumeokoa maisha ya wale ambao walikuwa wanahitaji damu tu ili waweze kupata matibabu sahihi. Asanteni.
Asante sana mkurugenzi. Kuna swali lolote ndugu zangu? Kama maswali hamna, inshallah tujiandaeni kushuhudia hamasa ambayo imeandaliwa hapa. Karibuni sana.